Hizi ndizo dalili za kujua kama una tatizo la gonjwa la ukimwi au bado hujapata gonjwa la ukimwi. Unajua, kwanza kabisa, dalili ya kwanza ni kuvimba kwa tezi zote mwilini. Kuna tezi za kinywa utakuta zimevimba, kuna tezi kwenye sehemu za haja ya ndogo utakuta zimevimba. Kwa hiyo na sehemu mbalimbali ambazo zina matezi utakuta kuna hali ya uvimbe. Kwa hiyo ukikuta kuna hali kama hiyo hapo, jua tayari hiyo ni dalili mojawapo ya gonjwa la ukimwi. Dalili ya pili ambayo ni hatua ambayo inakuwa mbaya zaidi ni kupungua kwa uzito kwa 10%. Hapa kama unakuwa una kilo 100, 10% ya kilo zako 100 ni kilo 10. Kwa hiyo unakuta una kilo 90. Jua alafu bila sababu maalum, jua tayari na HIV au ukimwi. Na dalili nyingine ni mkanda wa jeshi. Kama unapata mkanda wa jeshi, ni dalili mbaya zaidi ya kwamba una tatizo la ukimwi au HIV. Dalili nyingine ni fangasi kwenye ngozi na pia kwenye kucha. Nahisi kuna fangasi kwenye maeneo ya ngozi mbalimbali, sehemu mbalimbali za mwili wako, pia na fangasi za kwenye kucha. Hiyo ni dalili ya kwamba una ukimwi. Dalili nyingine mbaya zaidi ni kuugua ugonjwa wa TB au kifua kikuu. Kwa maneno mengine, ukiona umeugua ugonjwa wa TB au kifua kikuu, usizunguke, jua tayari una gonjwa la HIV positive. Hatua za tatu ambazo zinakuwa ni za hatari zaidi ni kupungua, ni kama nilivyoviorodhesha hapo, pia ni homa za mara kwa mara. Mtu unajikuta una homa za mara kwa mara, unaugua bila sababu za msingi, inatoka gonjwa hili inakuja gonjwa lile. Hiyo ni dalili ya hatari ya HIV. Hatua ya nne sasa, ambayo ni hatari hata zaidi, ambayo inaweza ikasababisha mtu mwenye ukimwi kuweza kupata matatizo na akaweza kufikia kufa, ni kama vile kukonda sana. Unakuta mtu zile 10% zimepotea, lakini bado zinaendelea asilimia zingine. Kwa hiyo unakuta mtu amekonda sana. Dalili nyingine mbaya zaidi ambayo inawakuta watu wenye tatizo la HIV na wanaokaribia kufa ni kuchanganyikiwa kiakili. Unakuta akili kama imechanganyikiwa, anaongea mambo yasiyoeleweka. Lakini pia anakuwa anaharisha mara kwa mara. Anaharisha sasa kwa spidi. Unaweza kuta kwa siku mara 5 mara 6 amekwenda anaharisha huku akiwa anatapika pia. Akila chakula kidogo tu unakuta anatapika. Kwa hiyo ukiwa na dalili kama hizo, ni wazi una ukimwi hatua ya hatari zaidi. Pia upofu wa macho. Wengi wanajikuta hawawezi kuona, anavaa miwani, mwisho wakati ana ukimwi macho yanaingia ndani sana. Jua tayari una ukimwi. Kwa hiyo hata kama unamhudumia mgonjwa hujui anaugua nini, kwa dalili hiyo unajua ana ukimwi. Pia dalili za mwisho kabisa ni kupata kansa ya ngozi, saratani ya ngozi. Kwa hiyo kupata saratani hiyo ni dalili mbaya zaidi. Wengi wanakuta ana ngozi na mabaka mabaka ya chui, mabaka mabaka kama vile ngozi ya kenge. Kwa hiyo ni dalili hatari zaidi ya ukimwi. Tunajua kwamba hakikisha kama wewe una au ndugu yako anapata zile stage, achana na hii stage ya mwisho ya ukimwi.
Stage ya pili ambayo pale anapata kuwashwa kwa ngozi, kupungua uzito na kuugua mara kwa mara kifua, kabla hajafika kwenye zile hatua za kukonda sana, mshauri aanze kutumia dozi. Kwa hiyo kabla hujafika kwenye zile hatua tumia dozi. Kwa nini? Kwa sababu ukifika kwenye zile hatua za mwisho hata dozi huwa haikubali, na ndipo hapo walio wengi wenye ukimwi kupoteza maisha. Na ikumbuke kwamba unaweza ukajikinga kwa kufuata masharti kama yalivyoainishwa hapo.